Kwa sababu na imani najua ni maisha tu. Kwa hiyo niliongea kile ambacho sikukifeel hakikuwa sawa kwa upande wangu, na mimi nataka binadamu yoyote angeongea tu kwa watu wako wa karibu, afu kutokuwepo katika kazi yako au siku yako muhimu, afu bila taarifa zozote, na unajisikia taarifa za kutokuwepo, unajaribu kutafuta kusolve hawataki. Iliniumiza. Kwa hiyo sikuwa nataka kuongea mapema kwa sababu sikuwa naamini kama kweli wanaweza walichokisema kwamba hawataki kuja ni kweli au walimaanisha. Jamaa sikuongea chochote, ila baada ya show inaisha ndio nikaamini kwamba kweli wanangu.
Na aliyoko mbele yako ni Chino, na yeye amefika hapa na crew yake, wamekuja kumsapoti Matonya. Kwa hiyo tuzungumze nao hapa. E bwana Chino, ni aje?
Safi safi bro.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari kabisa.
Harakati za mziki wa Bongo Flava zinakwendaje kwa upande wako?
Sina mshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinaenda fresh. Ucho vipi mboko mbali?
Mambo yanakaa mbali.
Yeah, mambo yanakaa mbali. So, sisi tunafurahi kama hivi tuko na kaka zetu na bado tunaendeleza harakati yetu ya dance kwa sababu unajua kitu chetu kilikuwa kiko chini sana. So now Mwenyezi Mungu akiongezea mwanga duniani kote, dance inafanya vizuri sasa hivi. Na sisi tuendelea kupambana kwa wenyewe na kupendana, tuendelee kukua, tuendelee kuendeleza kitu chetu na kiheshimike na kiwe na mafanikio makubwa.
Sawa. Umekuwa dancer kwa muda mrefu sana na sasa hivi umeamua kuswitch, unafanya ngoma kabisa. Hii imekuwaje na inaleta picha gani?
Inaenda katika picha ile ile ya dance katika muendelezo tu, unajua. Unaona sasa hivi tumekuwa tuna muda mwingi wa kuweza kuperform na kucheza tukiwa wenyewe, au sio? Tuko na uwezo wa kutengeneza show kali kila siku, unaona tunafanya show kali. Kila tunapopata show tunaua, tunaua kwa sababu hiyo ni yote ni power ya dance na mziki pia ndani yake ndio umefanya tumekuwa tumepata nafasi kubwa ya kwetu peke yetu na tunapata time ya kutosha. Japokuwa sometime tunapata kazi pia za wasanii tunafanya pia kama kawaida, Kama kawaida, kwa sababu sisi tunachoangalia ni muendelezo wa kitu chetu, na haimaanishi kwamba sisi sasa hivi tunaimba na kucheza tudharau watu wetu kwa kufanya nao kazi au kufanya kazi zao.
Huwa kama kawaida.
Tunafanya kama kawaida kwa sababu haipunguzi, zaidi inaongeza value. Yeah.
Kwamba ukishaanza kuimba na kucheza, yani kama kuna dalili fulani hivi za kusahau huku ulikotoka, unaanza kubezi kule ambako unaona kabisa kwamba sasa hivi nakwenda kujitegemea.
Huwezi kusahau, mbona wasanii wanajifunza kucheza? Ina maana wameacha kuimba? Haiwezekani. So hivi ni vitu tu, fikra tu. Kila siku vitu vyovyote vyenye nguvu waga vinapingwa mara nyingi. Ndio maana unaona watu ukianza kuimba na kucheza wanakuambia unaanza kusahau dance sijui kwa sababu ya kuimba sio nini, hamna.
Yaani kiufupi kwamba dancer ni msanii kamili kabisa. Tena dancer ni msanii mkubwa kuliko hata mtu ambaye anaimba peke yake. Kwa sababu hawezi kudance bila kujua tempo, kusikiliza maneno. Dancer anaweza akafanya vitu vyote. Kwa yani watu wengi wanashindwa kuelewa somo la mziki. Yaani dancer ni mwanamuziki. Yes, kwa hiyo wakishaelewa kwamba dancer ni mwanamuziki, basi wanaweza dancer akiingia kwenye kuimba hutakiwi kushangaa kabisa. Yeah.
Wakati unaanza kutoa ngoma yako ya kwanza ukiwa dancer, mapokeo yalikuwaje na uligundua nini?
Mapokeo yalikuwa makubwa na nikagundua kwamba tunahitajika kufanya zaidi, na ndio maana tukafanya zaidi, na leo hii majibu yake ndo haya, kile ambacho tulikiona tangu nyimbo ya kwanza. Yes.
Sasa juzi ulienda nje bwana, hongera sana.
Yeah, Yes, umeanza kuvuka mipaka ndio ujue dance ina power.
kuvuka mipaka.
Na uwezi amini ile show sikupigiwa simu wala sikutafutwa na Mswahili mwenzetu.
We.
Ni Waarabu wenyewe kabisa, ni mapromota Waarabu wamenifuata na tuka confirm unajua kulipwa kwa riali. Kule wanalipa kwa riali, sio dola, so ni riali, riali ina thamani. So Nilienda Dubai, Abu Dhabi.
Kwa nchi gani?
Nilikuwa na show Abu Dhabi na Oman.
Walikutafuta wenyewe kabisa kwamba Chino wana mani uko wapi?
Yes. Okay. Yeah.
Hiyo ndio mara yako ya kwanza kabisa kutafutwa Chino ende Dubai.
Yeah, kwa mara ya kwanza kufanya show mwenyewe nje ya nchi. Nilikuwa na Porsche, aliona mwenyewe.
Mzee. Mapokeo yalikuwaje ulipoona pale?
Mapokeo makubwa, na nadhani nilipost show. Nilipost show watu walijaa, Waarabu tu walijaa, hamna Mswahili hata mmoja, ila Oman ndio Waswahili wengi. Ila Abu Dhabi ilikuwa noma, hamna Mswahili. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Zote ni baraka za Mwenyezi Mungu na tumezipokea, tunamshukuru sana Mungu.
Niliona pia mama yako anakupa baraka pale, nakuombea kijana usafiri salama.
Mama bwana muda wote, mama na mapenzi makubwa sana kwa watoto wake wote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutujalia mama mzuri, mama mwema, na tunaendelea kumtunza na kumpenda. Yes. Yeah.
Umefanya kazi na Marioo kwa muda gani mpaka sasa?
Miaka kama 4 au 5.
Miaka 5.
Yeah.
Kitu ambacho kilikuwa kinaendelea juzi kati hapa, mambo ya malumbano huku na huku hivi na hivi, labda kitu gani ambacho mlikuwa mnakijenga kwa mashabiki pamoja na wadau wote wa muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Na mimi sikujenga malumbano. Wewe uliona mimi niliongea malumbano? Mimi niliongea tu, sijapenda ndugu zangu wameshindwa kutokea tena baada ya show kuisha. Kwa hiyo niliongea kile ambacho sikukifeel, hakikuwa sawa kwa upande wangu, na mimi nataka kwa binadamu yoyote angeongea tu kwa watu wako wa karibu, afu kutokuwepo katika kazi yako au siku yako muhimu, afu bila taarifa zozote, na unajisikia taarifa za kutokuwepo, unajaribu kutafuta kusolve hawataki. Iliniumiza. Kwa hiyo sikuwa nataka kuongea mapema kwa sababu sikuwa naamini kama kweli wanaweza walichokisema kwamba hawataki kuja ni kweli au walimaanisha. Jamaa sikuongea chochote, ila baada ya show inaisha ndio nikaamini kwamba kweli wanangu wamezamilia kutokuja. Kwa hiyo nikajikuta nimeongea kwa maumivu tu, ina kazi nimemaliza. Ushaikuwa na shughuli alafu babako hajaja mpaka unamaliza ndoa, mpaka unamaliza kila kitu. Ushaikuona na ulisikia babako anasema siji, ukatamani baba shida nini ule kuja kwenye ndoa yangu? Baba hataki maongezi na wewe. Alafu baadaye unaoa mpaka unamaliza kuoa mpaka kila kitu, babako hajatokea. Si unajua watu wanaangusha galio, baba hajaja. Kweli babako hanipendi, wewe ndio zile. Kwa hiyo mimi niliongea tu kile ambacho nilikifeel, ambacho nilikiona kwa upande wangu. So sawa kufanyia kwa sababu sikuwahi kuwafanyia hivyo mtu yoyote. Kuna muda nabeba vitu vya watu hata nihusu, lakini kwa sababu na imani najua ni maisha tu. Unaweza kwa mtu yoyote anapohitaji kwa kitu chake au anapohitaji msaada wako, unapaswa umsaidie, au unapofanya naye kitu, ishini kuwa real, pendaneni, maisha mengine na Mungu ndo atazidi kubariki kwenye kazi yenu. Yeah.
Kwa hiyo wakati ukiwa pale pale kwa Marioo, ulikuwa bado na dukuduku moyoni kulingana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Sasa siku ambayo ulizungumza ndio uliamua kabisa uteme nyongo.
Sina dukuduku mimi. Tupo kwa Blaza Tonya leo hapa.
Matonya unamzungumziaje kwenye muziki wake?
Ni msanii mkali wa muda wote.
Tonya mbili.
Tonya mbili, na ukimwangalia sababu ambayo nilikuwa nampenda tangu zamani pia muziki, baadaye nikawa nasikia story pia naye ni mtu ambaye alikuwa anaipenda sana familia yake, unanielewa, siku wao Tanga, ni mtu mpambanaji, alikuwa anapambana kwa ajili ya familia yake. So nilikuta nazidi kuvutiwa zaidi na mpaka leo, na kipindi hata anacheza kwa Rich Mavoko, kuna siku alifanya kazi na Rich Mavoko tukawa naye, na ni mtu ambaye pia alikuwa anathamini madansa. Unaona Tonya alikuwa na dancers tangu zamani kabisa, na akaweza kutoa ngoma nyingi, akaweza kusupport pia madansa wengi. Ndio maana sisi wenyewe tunampenda, tunamuona kama baba yetu pia wa dance, na leo tumehusika hapa. Yeah.
Ngoma zake kuna Vaireti, kuna Anita. Miongoni mwa hizo ngoma, ngoma gani ambayo unaona kabisa da Matonya hapa bwana, nikisikiliza hii ngoma mwamba ni noma sana?
Asi tunapenda ngoma zake zote. Ngoma zake zote tunazipenda. Yes.
Mbona umeachia kichupa bwana, kipo namba 21 on trending.
Yeah, ndani ya muda gani hapo?
Masaa 4.
Masaa 4 tu. Unaona power dance ilivyokuwa kubwa. Na naamini nyimbo ile kwa namba 1 kwa sababu mwenyewe imenishangaza. Siku moja ndani ya masaa 4 imekuwa on trending namba 21. Ni kitu kikubwa sana kwa sisi madansa. Na hivi vitu tunazidi kuvifanya sisi madansa, naamini kwa sababu ya umoja wetu na vile ambavyo tunasapotiana wenyewe kwa wenyewe. So ni heshima kubwa na tunafurahia sana kuhusu hilo.
Hongera sana.
Asante sana.
Muziki sasa hivi una mashindano sana. Haya mashindano yanaashiria nini?
Hana maana yote. Hana maana yote. Muhimu ni kuungana. Muziki una sehemu nyingi kubwa. Kama unakumbuka zamani muziki una mashindano. Ulikuwa na bifu lakini ulikuwa hauna mashindano. Na bifu yenyewe ilikuwa tu ni Mr Nice na Brother Dodoba. Kidogo leo unakuta kina TMK labda Temeke, na hapo baada ya kusnishiana. Lakini ulikuwa ni mziki, mziki ni amani, mziki ni upendo, mziki ni burudani, sio mashindano.
Ukaribu wako na Diamond umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Wengi wanahisi kwamba labda kuna surprise ya ngoma mwaka huu inaweza ikatokea.
Lolote ile, kwa sababu brother ni mtu mzuri na niliongea naye vizuri na tunaendelea kumuombea kwa sababu anajitoa sana kwa kile ambacho hata sisi tulikipitia kidogo. Ukimwangalia Diamond unaamini huyu brother naye alipitia vitu vingi zaidi yetu sisi, na ndio maana akasimama pale Na leo hii ndio maana umeona kuna hali hata kutrust wasanii pengine wakutana kutokana na kile ambacho alikuwa anakipambana. Alikuwa anapambana naamini na wasanii wenzie, lakini wasanii wenzie pengine hawakutaka kuungana na yeye, akapambana mwenyewe akatoboa. Kwa jinsi ambavyo tulivyoongea, nilimuona ni mtu ambaye anapenda umoja, anapenda watu wote tuondoke, lakini imani yake inaonekana imekufa kwa watu ambao wako kwenye industry au wasanii ambao wako kwenye industry kutokana na kutokuwa real pengine. Ushanielewa sijui. Lakini tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kuendelea kusupport wasanii wa Tanzania, wasanii wa nyumbani kwake alipofika pakubwa sana, na naamini anaweza kwa asilimia zote.
Malizia, naomba nitajie top 10 yako. Mwanamuziki namba 1 mpaka namba 10 ambaye sasa hivi unaona kabisa kwamba huyu ndio kashika game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Waloshika wengi siwezi kuwataja namba moja mpaka namba 10, ila wengi wengi sana.
Kwa mtazamo wako, mwanamuziki gani kutoka Tanzania ambaye kashika game sasa hivi?
Wewe kwa mtazamo wako mkubwa unaona wangapi
Chino, huenda ukawa umeona kwamba mwanamuziki huyu kutoka Tanzania.
Wewe hujaona mkubwa, wewe mkubwa hujaona. Kama hujaona na mimi sijaona.
Huenda upo.
Kama umeona na mimi nimeona hivyo hivyo. Siwezi kutaja.
Niimbie basi ngoma yako ya ndege.
Nenda kupanda ndege. Nenda kupanda ndege, ai ndege, ai ndege.
Shukrani sana Chino.
Pia asante.